Bwana, hapa tupo maeneo ya viunga vya uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao kikanuni ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya Azam, lakini leo hapa kikanuni uwanja huu ni wa klabu ya Simba. Simba Azam Sports Federation Cup wanamwalika Tembo FC, mchezo wa hatua ya 32. Kumbuka kwamba jana hapa wenzenu walimpasua mtu goli 5-1 na wakatamba sana kwamba hizi tano ndo kama za wale wengine, pwagu na pwaguzi, yani pwagu apigwa tano na hawa ni pwaguzi na wapiga tano. Jina lako nani? Nataka uniambie kile ambacho unakitegemea leo hapa kwa klabu yako ya Simba.
Bwana, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na usalama tangia ligi imesimama mpaka leo. Ndugu zangu waandishi habari, tumekutana tena. Mimi bwana mshabiki maarufu sana, wananiita Kiga, ama ukipenda unaweza ukaniita kiongozi wa nidhamu kwenye majukwaa ya Simba, vyovyote vile, mwanachama wa Simba unaweza ukaniita, ni mimi huyo. Nipo tena leo kuja kuishabikia timu yangu ya Simba Sports Club. Unajua umenifurahisha sana kuniambia ndugu zetu jana waliongea sana.
Mno mno mno. Taarifa zikufikia. Wametuma sana ujumbe jana, mmetumiwa sana message ampokei, simu zenu mmezima. Kwamba nyinyi ni pwagu mlikula 5-1 na wale jana ni pwaguzi wamepigwa 5-1.
Pigwa sana moja.
Kwenye nchi hakuna timu kubwa zaidi yao. Kwa sababu kwenye nchi kama Simba kapigwa 5 na Yanga, yani Yanga kumfunga wale jana usingi hiyo story.
Kwenye chi Kwa hiyo kwenye chi hakuna timu kubwa.
Hakuna timu kubwa kuliko wao.
Nani kasema?
Wananchi hao mashabiki wa klabu ya Yanga jana hapa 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 Chamazi.
Kwa hiyo kumbe mtu katoa hela mfuko wa nyuma kaeka mfuko wa mbele, si ndio? Ama sijaelewa.
Yaani kwamba wametoaje hela za mfuko wa nyuma wameweka mfuko wa mbele.
Yaani angetokea mtu yeyote ambaye sio mwanachama wala mshabiki wa Yanga, alafu angesema kwamba Yanga kwenye nchi hii sasa hivi hakuna klabu yoyote yenye kiwango bora kuliko Yanga Africa.
Wewe unakataa unakubali kauli yao.
Siwezi kubali kama mtu katoa mfuko hela mfuko huku kaeka mfuko huku, yaani amejipiga debe wenyewe.
Sasa ukikataa niambie kwa ushahidi kwa nini unakataa? Yaani Yanga sio bora kwa sasa katika nchi mpaka sasa hivi tunavyozungumza naye. Naam? Unasemaje shemeji? Mike inakuja kwako.
Mimi siwezi kusema Yanga ni bora kwa sababu ubora wa klabu yoyote Afrika unakwenda na renki za CAF. Sasa ili Yanga iwe bora, waniambie wao katika renki za CAF, renki za mpira wa Afrika wako sehemu gani na Simba wako sehemu gani? Wakiwa juu ya Simba nitasema wao wako bora.
Shirikisho la kumbukumbu na historia na rekodi za kidunia, Yanga yuko juu ya Simba.
Katoa nani hizo?
Shirikisho hilo ndio limetoa juzi, ligi yetu imeshuka namba 1, iko namba 6.
Hamna. Shirikisho ilo shirikisho sio kweli.
IFF chikichisi wapi huko?
Shirikisho ndio ilosema Simba wako nafasi ya 7, ndio hiyo Simba ambayo itakwenda kupambana ili kushiriki klabu bingwa ya dunia. Si Simba mani klabu bingwa ya dunia.
Klabu bingwa dunia? Kwani klabu wao wanafikiri klabu bingwa dunia mnakwenda kama kwa viti maalum? Si lazima uwe bingwa wa bara lako.
Kwa hiyo Simba anamaanisha hayupo kwenye
Kwenye vile vilabu vinne vya ubora kwenye bara husika ndio mnaweza mkaenda kwenye klabu bingwa ya dunia. Simba ipo kwenye nafasi 4 za juu.
kwa hiyo Simba hayupo kwenye iko kinyang'anyiro cha kwenda klabu bingwa ya dunia.
Kwa mtu mwingine asielewa Simba ina uwezo wa vipi kwenda kwenye mashindano ya vilabu duniani, hiyo klabu bingwa ama World Cup ya vilabu.
Simba sehemu hiyo hatujafika kwa bahati mbaya. Nikwambie tu ndugu yangu, sasa hivi hata Simba kufika katika ile pot namba 2 barani Afrika haikufika kwa bahati mbaya, kwa sababu imefika kwa sababu Simba ni timu ukilinganisha katika ile timu 10 Afrika zilizokaa pale top 10, Simba ikiwemo mojawapo ni timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho Afrika. Kwa hiyo Simba tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kushiriki klabu bingwa ya dunia kwa sababu Simba ni big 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 giant club. Yes.
Lingine ambalo wenzao wameshtaki jana hapa, wanasema nyinyi hamna timu. Sio swala la viwanja. Yaani nyinyi miaka 4 ambao mnachukua ubingwa bumper to bumper, back to back, rumba kwa rumba, mtaa kwa mtaa, chaka kwa chaka, hamkuwahi kusema uwanja gani wafai. Mlikuwa mnaweza kutamba tuna kikosi cha kucheza Zanzibar na bara siku moja wakati ule. Lakini sasa hivi mnalalamika uwanja wa Chamazi hamuutaki, mnataka mwende Amani Zanzibar, mara huku na kule. Wenzao wanasema nyinyi hamna timu tu, nyinyi hamna Pacome, hamna Aziz Ki. Ukiwa na Stephane Aziz Ki na Pacome unacheza uwanja wote.
Sisi sio kama
Hamna timu, hamna uwanja.
ndugu yangu mwandishi, hata wewe unajua kama timu Simba ni klabu kubwa sana Afrika. Yaani huwezi kutaja klabu 7 ama 8 Afrika ni klabu kubwa ukashindwa Simba ukaitoa hapo, lazima utaiweka. Na sisi hatulalamikii uwanja wa Azam Complex kama uwanja mbovu ama hautofai.
Sisi tunalalamikia mbona uwanja wa Azam Complex tukija kucheza unakuwa mgumu sana kwetu sisi kupata matokeo. Yaani Simba leo usije ukashangaa hata mechi hii na Tembo. Tembo klabu ndogo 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 sana Tanzania. Yaani Tembo hauwezi kuifanisha na Simba kwa lolote hapa Tanzania. Lakini uweze usije ukashangaa leo mechi kwa ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuseme tu ukweli, huu uwanja tukija kucheza sisi Simba, hasa mechi kama hizi za matokeo, ndugu zetu wanatupiga mande. Tuseme tu ukweli.
Yani ushirikina.
Wewe ushasa sio ushirikina. Yaani unajua kuna vitu vingi vya kimpira ambavyo vinaweza kukutoa wewe ndani ya mchezo. Mimi nakuuliza, kuna mchezo mmoja hapa wa Simba tulicheza hatua ya kufuzu kwenda 16 bora, robo kwenda 16 bora makundi.
Niulize.
Ushawa kwenda makundi. Tulicheza Simba dhidi ya Power Dynamo, kitu kama hicho.
Platinum juzi wao Zambia juzi mkatoka nao 1-1, wanaitwa hivi ni nani wale?
No. Wa Zambia nani? Tukatoka na
Platinum, Power Dynamo ama hawa wa Zambia kule mtoka 2-2 hapa mtoka 1-1.
sio Platinum bwana. Hao wa Zambia hao. Hapa tukatoka nao moja moja. Na sio mechi hiyo tu. Tumekuja kucheza na KMC hapa. KMC ambao kila mtu anaipiga goli 5, 3, 4. Lakini tumekuja kucheza nao sisi hapa KMC, matokeo yakawa magumu, magumu sana.
Simba mtawala wa mbuga na tembo mnyama mwenye mwili mkubwa zaidi kwenye mbuga zetu za Serengeti, Ngorongoro na kwingineko kote. Jana wenzao wameshinda goli 5-1. Leo Simba nini ambacho mnakitegemea hapa katika uwanja wa Azam Complex?
Tembo ni mnyama ambaye ana mwili mkubwa sana. Lakini tembo ni mnyama ambaye hasira zake huwa zinachelewa sana kuja. Yaani nataka kusema kwamba tembo bila kumfanya chochote, bila kumchokoza ama kusema kumdoboa, basi kuziona hasira zake ni mara chache chache sana. Lakini simba ni mnyama ambaye ana umbile dogo, lakini yeye huwa hangojei kuchokozwa wala kudobolewa ili kuonyesha hasira zake. Inamaanisha tembo anaweza akakaa hapo na ukapita kama hujamfanya chochote, asikufanye chochote, lakini simba huwezi kumwona pale amekaa afu ukapita tu asikupe reaction yote. Kwa hiyo tembo yes ni mnyama mwenye umbile kubwa mbugani na ni mnyama mwenye heshima kubwa mbugani, lakini simba ndiye mnyama hatari zaidi kwenye mbuga yote ambayo utakao kwenda kutalii. Kwa hiyo simba leo ana nafasi kubwa kubwa sana ya kupata matokeo mbele ya tembo, kwa sababu ukiangalia pia hata kwa renki, ukiangalia hata kwa ukubwa wa klabu, ukiangalia nani kaanza kuanzishwa na ukiangalia nani ana management kubwa, nani ana wachezaji wazuri, utapata kama ni Simba ndio ambao wana kila kitu kumzidi Tembo.
Kwa kweli mnataka ligi mcheze amani?
Tunawasikiza viongozi wetu. Unajua sisi wana Simba ni mashabiki waelewa sana. Viongozi wetu watatambia ligi tutachezea uwanja gani, lakini nadhani baada ya kutambia watakuja na sababu ya msingi kutuambia kwamba ligi hatujacheza uwanja fulani kwa sababu hii na tunakwenda kucheza uwanja fulani kwa sababu hii. Kwa hiyo hilo yote sisi kama mashabiki wa Simba na wanachama tunawasubiri viongozi wetu watakachosema, sisi tunasema inshallah tuko pamoja nao. Lengo letu Simba ifanye vizuri, Simba ipate matokeo. Lakini hatutaki kucheza ligi kwenye uwanja ambao sisi tunacheza saa 10 alafu wenzetu saa 4 asubuhi wanafanya mazoezi. Sifikiri kama kuna hicho kitu. Kuna mechi moja nilikuwa nakwambia hapa, mechi sisi ni mechi ya sisi ya kusonga mbele, hatua ya kwenda hatua ya makundi. Lakini sisi tunacheza saa 10, wenzetu wanafanya mazoezi saa 4. Ni mechi ni uwanja ambao CAF inatambua kwamba Simba leo pale Azam Complex wanakwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Power Dynamo. Alafu ndugu zetu saa 4 asubuhi wanacheza, wanafanya mazoezi. Sisi wanasema tuseme nini? Tutasema tu moja kwa moja kama ndugu zetu wanafanya nini? Wanatuhujumu. Na hujuma inatoka wapi? Kwa sababu mbona zamani hawakuwa hivyo? Tuna sasa hivi vitu vingi sana, vitu vingine vipo nje tunasema chini ya kapeti, lakini tukiangalia vingi, unajua Azam sasa hivi hata management imebadilika sana namna uongozi wake.
Nini kimebadilisha?
Sawa sawa.
Sasa hivi haiwapendi Simba kabisa.
Kwa hivyo vitu na sio hawapendi Simba kwa sababu wanajua Simba wana
Wanawapenda sana Yanga. Anacheka huyo.
mbona kama unaniingiza kwenye naniliu.
Najaribu kupata kwamba siku hizi management imebadilika. Ndio haipendi Simba, ukasema sio kupenda Simba, wanaipendelea Yanga.
Yote kwa yote wana sababu zao za msingi mpaka wanafanya hivyo vitu vyote.
Okay. Zamani walikuwa na nyinyi mnaishi vizuri na nyinyi.
Inawezekana pia.
Siku hizi mwishi vizuri na nyinyi.
Sijajua kwa nini.
Hilo nyinyi hamjui kwa nini?
Hatujui kwa nini. Ndugu zetu si
Na leo saa 10 wana mechi hapa. Uwanja wao ule wa nyasi za asili wanapiga na KVZ, alafu nyinyi saa 1 mna mechi.
kule nyuma.
Au ndio mambo hujuma yanaendelea?
Sio wanacheza kule nyuma. Kule wacheze tu.
Haina noma.
Kule ndio maana tukapigwa fence, eh?
Noma ni kutumia uwanja huu. Noma ni kwenye uwanja huu.
Walipiga mazoezi hapa kaka.
Ndio nakumbuka mlisusa mkanuna sana mkalalamika.
Wewe una hiyo.
Mnataka mwende Zambia.
Tulilalamika lakini
Sasa hivi ila Simba unajua mna shida.
Tulilalamika. Sio Simba.
Zambia tena.
Hebu niambie ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Chama kawaambia nini?
Kanuni nasema kanuni na sheria za CAF zinaruhusu hicho kitu. Yaani uwanja ambao unafanywa unachezewa mechi alafu asubuhi unafanya watu wanafanya timu inafanya mazoezi.
Wamecheza kimataifa. Alafu klabu
Hiyo kanuni ya CAF, kuna kanuni yote inaruhusu hicho kitu. Huwezi kupata hata kabatini. Yaani sio zile ambazo wameweka hadharani, hata kabatini kwao huwezi kukuta hicho kitu. Lakini ndugu zetu wametufanyia tena timu bora hata tungunda tena timu ya Tanzania, tunacheza na timu ya nje ambayo sisi kama Simba tunakwenda kuwakilisha taifa letu la Tanzania wakiwemo na wao.
Tanzania. Wakiwemo na wao.
Lakini watufanyia mambo ya ajabu asubuhi, lazima tuseme kweli.
Unaona mwanangu anaitwa Hansi. Huyu aliniambia kwamba nyinyi mnataka kule Amani mkalipe zile tano. Yaani kwa mlivyochungulia huku bara itakuwa ngumu. Kwa mnataka mwavushe maji ili na nyinyi mkawakande tano kule. Haya mambo ni ya kweli.
Kwani sisi hajawahi kupiga tano?
Sasa nyinyi mjui, nyinyi mtaka kusubiri miaka 10 kama wao hapo kalipe miaka 10.
Nani kati
Nyinyi mnataka mwaka huu mmalizane nao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.